Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba imevuja bwana, ni kwamba katika birthday ya Diamondplatnumz ni kwamba Diamond pamoja na familia yake waliweza kusherehekea birthday yao pasipo kumwalika Uncle Shamte. Sasa imevuja bwana, ni kwamba Uncle Shamte ni kwamba ameweza kuthibitisha kwamba sikukuu hiyo hakuweza kuwepo nyumbani na pamoja na familia kuweza kusherehekea pamoja birthday ya Diamondplatnumz. Sasa imegundulika bwana, ni kwamba wawili hawa wameweza kutengana na kiukweli wameweza kusherehekea pasipo kumweka Uncle Shamte. Sasa kwa taarifa nilizozipata ni kwamba bwana Uncle kama Uncle inasemekana kwamba amepigwa chini, yani amepigwa chini na Mama Dangote, na unaambiwa kwamba siku hiyo ni kwamba alifukuzwa, yani hawakutaka kuona anashiriki nao birthday pamoja. Sasa unaambiwa hivi kwamba kuna peji moja inasema kwamba yani unalelewa alafu unajikuta father house, kula jeuri yako sasa, ila familia inajua kunyanyapaa hii. Amuulize mzee wa watu, mzee Abdul, mpaka leo kasaulika, itakuwa we chonga kidevu kujaza choo cha watu au sio? Wakimaanisha kabisa kwamba wameweza kumnyanyapaa, aweze kumuuliza mzee Abdul kilichomkuta kipindi cha nyuma. Sasa wanasema kwamba inabidi afahamu kabisa kwamba mambo sio mazuri na wameweza kumnyanyapaa kama walivyomnyanyapaa mzee Abdul kipindi cha nyuma. Alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na familia, lakini baadaye tukaona wakaweza kumpiga chini na kila mtu akawa na habari yake nyingine. Sasa mmoja akisema hizi habari kweli au kiki? Tunauona hapa sasa hivi ni ushindani kati ya Diamond pamoja na Harmonize huko nchini Marekani, ambapo tunaona Harmonize inaonekana sasa hivi anajiandaa sasa kuelekea pale nchini Uganda. Nchini Uganda pale kuna show moja ya kibabe sana, na ameshaweka tayari kabisa kwamba yeye mwenyewe ni kwamba ameshataja kabisa tarehe kabisa kwamba 59th Uganda Independence Day live with Harmonize, au sio? Oktoba 2021, na pale VIP table of 5 people, yani ile table ile ya watu watano pale ita include dinner na drinks and much more kwa $1,000. Yani meza ya watu watano. Harmonize ametaja kabisa, ametangaza kabisa kwamba ni kama milioni 2 za Kitanzania. Wakasema early bird itakuwa ni $70 na the gate itakuwa ni $100. Kwa hiyo ni banquet hall itafanyika afu katika njia ya 20,082 5 Sherman Way, Los Angeles, California, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Harmonize anafanya vizuri, na pale chini ameandika hivi kwamba Los Angeles, California, we are here. Uganda Independence Day, I came to see everyone with my brother Ibra Banquet Hall akataja hapo. Kwa hiyo kumbuka ukinunua tiketi 150,000. Ukinunua tiketi 150,000, getini 200,000. Kwa hiyo let's go. Kwa hiyo Harmonize naye pia anafanya poa sana. Kwa hiyo Diamond naye pia yes, hivi Harmonize ana show kule nchini Marekani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba akimaliza huko basi ataelekea pale Uganda kwenye siku ya uhuru, Independence Day. Sasa comment hapa nasema let's do it, Ibra. Tunaona watu wamekuja kuweka emoji za fire, watu wamekuja kumuita Konde. Mwingine akasema kwamba Konde Boy Tembo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jeshi ni kwamba anafanya poa, na pia tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri, au sio? Kwa hiyo Diamond ataelekea kule nchini Marekani na atakuwa na ziara yake ya muziki. Kwa hiyo ziara yake ya muziki ni kwamba kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kwamba Diamondplatnumz ni kwamba anataka kurudisha heshima yake, au sio? Anataka kurudisha heshima yake na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba, kwa sababu inasemekana kwamba ile inazungumzia ile show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu lakini iliweza kuahirishwa, ni kwamba sasa hivi Harmonize ni kwamba amefanya vizuri mwaka huu, na pia tunaona kwamba anakuja vizuri. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ameshaelekea kule nchini Marekani. Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Diamond tayari shaweka kwamba show zitakuwa ni wapi na wapi. Kama uko fahamu basi ndo nakuelekeza hapa. Atakuwepo pale Atlanta, au sio? Atlanta, na aliandika kabisa kwamba itakuwa ni Friday tarehe 8. Ambayo siku ya kesho atakuwa pale Atlanta, na atakuwa katika mji wa Buckhead Theater. Katika nadhani ni ukumbi Buckhead Theater. Hapo akaandika come experience the difference from Swahili Nation Boy. Tickets link bio. Kwa hiyo ticket iko katika link, kwa hiyo ticket hajaweka bayana tiketi zake zitakuwa vipi. Lakini pia tunaona Oktoba 29 atakuwa Boston pale, au sio? Lakini pia tunaona matangazo ya show zake. Tunaona kabisa hata Uncle Shamte naye pia aliweza kuweka kuhusiana na show ambazo zinaonekana kuhusiana na Diamond ziara yake kule nchini Marekani, ambako aliweka hivi kwamba Atlanta itakuwa ni kesho. Atlanta tarehe 8 itakuwa kesho Ijumaa. Jumapili Washington DMV. Tarehe 15 itakuwa pale Minneapolis. Oktoba 16 atakuwa pale Denver pale. 17 Oktoba atakuwa Los Angeles. 22 Oktoba New York City. 23 Oktoba atakuwa Louisville. 24 atakuwa Arizona Oktoba. 29 Boston. Alafu Oktoba 30 atakuwa pale katika mji wa Houston. Oktoba 31 atakuwa pale Dallas nchini Marekani. Kwa Diamondplatnumz USA Tour 2021, alafu akaandika Atlanta this Friday, then Washington DMV on Sunday. Baada ya hapo ataelekea Minneapolis, alafu ataelekea Denver. Kwa hiyo wewe cha msingi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.